Nilikuwa nina mahusiano na mama watoto wangu. Sijamuoa lakini nilikuwa naishi naye, nikabahatika kupata watoto wawili. Mimi ndiye nilikuwa ni chanzo cha mahusiano yetu kuvunjika.
Okay.
Kwa sababu unajua ujana unatusumbua sana, afu kipindi hicho ulikuwa bado nina mambo mengi sana, kwa sababu tukisema tumeki hivi tufanye hivi, mimi naona starehe nyingi hivyo. Mwisho wa siku nikaja nikaachana naye, akaomba aondoke, nikamruhusu aondoke, akaondoka, lakini akaniambia mimi siwezi kuondoka, nitabaki hapa. Nikamwambia okay sawa. Nikamwachia kila kitu cha ndani, nikatoka mimi kama mimi, kwa sababu kile ni kwa ajili ya watoto wangu na yeye na maisha yake na watoto. Kitapoendelea tutasaidizana 200 300 tutapeana. Nikaja nikapata mwingine, nikasema huyu ndiye, lakini sie. Nikaja nikang'atwa na nyoka. Yeye ni mtu wa starehe, ukiwa hauna hela kwake wewe sio baby, lakini ukiwa na hela kwake wewe ni baby. Lakini nikatamani sana nirudiane na mtu ambaye nilikuwa naye, lakini ilishindikana, bado aliweka vikwazo. Lakini unajua unaenda, lakini unajutia makosa yako.